So this lady is called Madam Ellen, anaitwa Ellen na jina lingine la utani ambaye mwenyewe amejibandika anajiita wazimu mwenzenu.
Today, I managed to use this. We will call that self-defense. Nataka tu mnisaidie na kitu moja. That person has a mark on the...
Fina. Hii ni baadhi ya statement zake ambazo amejulikana nazo, ama hii ndio maneno ambayo watu wengi wameamua kumfuata huyu demu ama kumfollow huyu demu, endapo mimi tayari nikiwa shabiki wake, kwa sababu wa kila siku ya Mungu huyu msichana anatutolea a certain short video akituelezea ule uovu ambao serikali ya William Samoei Ruto unafanyia Wakenya ndani ya Kenya. Aino Tanzania tuko na yule msichana ambaye kwa Amerika ambaye anaitwa Somebody Kimambi, Mambi Kimambi, kitu kama hicho kama sikosei, ambayo yeye ana criticize serikali toka ya marehemu Magufuli mpaka sahihi serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan bado anai criticize.
I know you are concerned and some of you have been to be careful Let's get some.
Sasa huyu msichana hapa ambaye anaitwa Ellen naye pia vile vile ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana ama ni mtu ambaye mpaka tunavyoongea ukienda kwenye akaunti yake ambaye anajiita Ellen ya ELLEN, ambapo ana criticize kila kitu ambacho kinafanywa na serikali ya Ruto ambacho ni cha uovu ambacho kinafanyiwa mwananchi wa Kenya.
I was because one of his brothers told me I need to be present just to make sure the man I love.
Na huyu the same lady alikuja akasema kwamba yeye haogopi kwa sababu kuna time alikuja akaitishiwa akaambiwa vile ambavyo una criticize serikali ya Ruto, huyu jamaa atakutafuta na atakufanyia kitu kibaya.
I know you are concerned, and some of you have been DMing me to be careful and to be careful of what I say. Let's get something straight. I do not fear death. For one reason. I was present during my late fiance's postmortem because one of his brothers told me I need to be present for that procedure just to make sure I didn't kill his brother. The man I loved with everything that I had inside of me. I watched that doctor open him up, and every part of his internal body, the thorax and the abdomen, being pulled out. So I really do not fear death.
So kwa ufupi nikisummarize, huyu msichana alikuja akasema kwamba yeye haogopi kufa na haogopi kuwa abducted na haogopi chochote ambacho kitafanywa juu ya maisha yake, because tayari yeye mwenyewe alipitia maisha ambayo yalimuonyesha kwamba kifo si chochote na kifo kiko kwa kila mtu na kifo kitapata mtu yoyote yule, hata yule ambaye atakuua bado siku yake pia naye pia itafika na Mwenyezi Mungu atamchukua accordingly na siku yake vile atakapofika.
Had to be scared at one point. Surviving in Kenya, it had to be a So if anyone wants to pick me, I am really more than ready So what's there to fear?
Na akawa ana narrate story ya mtu ambaye alikuwa naye wa karibu kwake, ambaye alienda naye hospitali akimpata akipasuliwa utumbo na kutolewa intestines zake akiangalia na macho yake hivi, of which yasema huo ndo wakati alitoka uoga wote kabisa na akajua kwamba maisha si chochote na ipo siku hata akijificha kivyovyote vile, lakini ipo siku atakufa kama binadamu wengine ambao wamekufa.
And I want to tell you, take of the decisions you put in office are making. I want to talk. I know you're concerned, and that is a logical We really need to whatever we are being put in.
So the story about this Ellen ama the story about this msichana wetu ni sababu ambayo imenifanya KG nijilete hapa nikuelezee ni kwamba as we are talking sahihi, msichana imebidi aende kwa maficho kwa sababu ni kama serikali ya William Samoei Ruto inamtafuta ili imzuie ama immalize ama imfanyie kitu kibaya.
We are another.
Ndo pasa msichana naye pia imebidi aende kwenye maficho kwa sababu amejua na amehakikisha kwamba ipo gari ya serikali ambayo inatumia namba ambayo ni fake kuzunguka mtaani na kumfuatilia mienendo yake kila mahali ambapo yaenda ili iweze kumshika. So ni dhahiri shahiri ya kwamba government ambayo tuko nayo ama regime ambayo tuko nayo haitaki watu wakosoe serikali, haitaki mtu yoyote yule aweze kukosoa serikali ya William Samoei Ruto. Na hivyo basi haitashtua mtu yoyote wala haitanishangaza pia mimi, because yule mtu mkubwa ama yule mtu ambaye ndio ilikuwa ni mtu wa kwanza kabisa ambaye anakashifu serikali kila asubuhi, kila siku ya Mungu ilikuwa ni Raila Amolo Odinga. Lakini tunaweza kuona kwamba Raila Amolo Odinga alichukuliwa akatiwa ndani ya serikali ili serikali ya William Samoei Ruto ikose mtu ambaye atakuwa na strong bone ya kuikashifu ile serikali husika. Hivyo basi sahihi mimi na wewe tukipaza sauti na kukashifu serikali ya William Samoei Ruto, tujue chetu kitakuwa hatarini kulingana na vile ambavyo kunaenda.
My people, this is Ellen, my fellow buddy. Her life is in danger. Jana these motherfuckers wenye huwa tunaongelelea hapa TikTok wameenda mpaka kwake kumtafuta.
Ati because we do criticize this government and what this government does. What's the problem with it? Because mimi, I have an assurance that each and every government inakuanga na opposition and people have to talk about it. Hata mkuwe wazuri aje, you have to be the talk of the day. Lazima mkosolewe. What's your problem? Why are you following a woman? This is a sign of intimidation. Threatening someone's life. At this point, her life is in danger. I heard her talking about this particular thing last month and actually imeji repeat. So what are these people up to? Na alisema hiyo vehicle yenye ilimkujia alijaribu kutrace number plate, hayuko kwa NTSA. It's a GK vehicle. What are these motherfuckers trying to insinuate? Kwani hamtaki kuambiwa ukweli? What's your problem? Kama unapenda content ya Ellen, tafadhali try to repost this video as much as you can. Try to share it as much as you can so that this lady can be left alone. Each and every Kenyan has got a freedom of speech. Kama uko na page talk, enda uongelele what you feel like talking there. If you feel like you are comfortable with this regime, be comfortable with it. Kuna watu hawako comfortable nayo, and that's why they are talking about it. Leave women alone. If you reach to a point that muna fight wanawake, shame on you. Shame on you. What are you trying to show Kenyans? And what's your problem? Anyway, aluta, yani hakuna siku nimekasirika mpaka leo. Kama leo, imagine huyo dem hata hajapost because of you trying to threaten her life. Anyway, kama wewe unakuanga critic why government, tafadhali make sure your Safaricom line is not intact with your phone for you to be safe. Are we together? Try as much as you can to make internet calls peke yake. You will be much safer. Hata kama watakuwa na IMEI yako, kama walikuwa wameanza kukutrace kitambo, they will be having your phone details and everything. But do away with the Safaricom line first. These motherfuckers are the one giving out the information that give access to people. Hamujachoka kuua.
Ni wengi mnamjua huyu dada, anaitwa Ellen. Anapenda kuzungumza mambo ya serikali na kukosoa mambo ambayo viongozi wanafanya wrong na mambo ambayo viongozi wanafanya kinyume na sheria. Anafanya kama vile mimi nafanya. Na yote haya ni kwa sababu ya mapenzi ya nchi yetu na kwa sababu nchi yetu inadidimia. Katika siku kadhaa zilizopita amekuwa katika hatari kufuatwafuata na watu ambao hawamuelewi. Watu wamefika mpaka ndani ya nyumba yake, wamevunja milango kuangalia yale magari. Si mnayajua yale magari ya Government of Kenya ambao ni number plate, ni makaratasi yameprintiwa, yamebandikwa juu ya number plate. Amekuwa katika hatari, lakini kwa sasa Wasamaria wema wamemweka mahali salama. Helen, tunakuombea na wengine wote. Lakini munafaa muelewe na mujue kitu kimoja, ambao munafuatafuata watu wakizungumza mambo yenu, wakianza kuzibua mambo yenu. Mimi mumenipeleka kotini mara kadhaa. Jana nilikuwa kotini. Lakini tunafaa tuwaeleze kitu kimoja. Kenya ni nchi yetu sote. Na Kenya ikiwa haina amani, haikiwa haiko mahali pazuri, familia zetu na wananchi wenzetu wa Kenya ndio watateseka. Wakenya sisi sote ni kitu kimoja. Hakuna Msomali, hakuna Mjaluo, hakuna Mkamba, hakuna Mkisii, hakuna Mijikenda, hakuna nini. Kama wewe ni Mkenya, sote tuna haki ya kuishi Kenya. Kando na ukabila, kando na mambo mengine, sisi ni Wakenya. Kwa sababu it's not normal at all. Wakati saa zile watu wanataka kutawala ndo wanatukumbusha makabila yetu. Lakini miaka 4 sisi tunaishi kwa amani, tunasalimiana kwa amani, bila ukabila, bila kujua jimbo letu. Kenya ni yetu sote na hatuwezi tishiwa maisha. Na kuna kitu kimoja ambacho wanasiasa wanapenda kukifanya. Ikifika katikati ya siasa wanatafuta watu wote wale ambao wanahamasisha wananchi kuhusu wanasiasa fulani ama vile nchi inavyokwenda, Wanatafuta vile watawafunga midomo ndio wapate kupigiwa kura na amani. Sasa twawaambia hivi, munaweza ua mtu mmoja, lakini ndiyo kazi inazidi. Bula alipokufa bado tunaendelea na bado tutaendelea, kwa sababu ukiua mtu mmoja, ukiintimidate mtu mmoja, kaa ujue kuna wenzake 10 kama yeye. Helen, tunakupenda sana, sote tuko na wewe, na yoyote ambaye atajisikia yuko katika hali kama ya Helen, naomba tufikiane, tuwasiliane sisi sote ambaye tunapenda Kenya na moyo wetu, na hatuko tayari kuangalia watu kidogo wanataka kutuharibia Kenya kwa kutumia ushuru wetu. Munajua ni kwa nini tunazidi kufanya hivi? Because we don't do what we want, we do what is required. And for as long as we live, as ambao tuko patriotic, munanielewa, sisi wazalendo, kupaza sauti tutapaza, kuamsha Wakenya tutawaamsha, kuwaambia Wakenya ni kiongozi gani mfisadi, ni gani ameiba, tutawaambia. Mwisho wa kuishia ni Wakenya wataamua wamchukue nani na wamwache nani. Lakini tunawaambia Wakenya, hata mkafanya mistake gani ya kupigia wale wale, mkilalamika malalamishi yenu tutayaangaza, kwa sababu we cannot give up on our country. We cannot give up on Kenyans. We believe one day, one time, very soon, our voices are going to be heard. Now we know these voices, we are rising every day. They are not falling on the dead ears. We love you, Helen, and we are glad that you are safe. The government official and your friends and tycoons touching us, it's not easy. It's not easy because you are practicing the law. Act number 1 of our law, the Constitution of Kenya, the sovereignty of a country belongs to the people. And the Constitution must be followed by everyone, and no one is above the law. Lastly, we know that our constitution is broken beyond measures, but we cannot give up on it. Our constitution ni yetu sote, na it cannot be used to intimidate us. It can only be used to deliver and to bring justice to all Kenyans. So Helen, we love you, lady. Hanging there. Don't turn down. We are always going to find a way to raise our voices. Love you so much, my sister. And I'm glad and very happy that you are alive. Continue championing on that line. Don't get intimidated and don't turn down, my friend. Kenya belongs to all of us.